Ambacho tunakipata ni vitu viwili havionekani. Hata Elia huyu tunayemtazamia, msiweke malengo makubwa, mwekee kama ni mchezaji wa kawaida, ili akiperform tutafurahi, akidrop tumuone ni wa kawaida. Ila sisi tuna matazamio tofauti na jinsi mchezaji alivyo, kama ilivyokuwa Ahoua. Ahoua, waandishi wa habari nyie mmembeba kwamba ni mtu mkubwa, mchezaji mkubwa, ni wa kawaida. Ndio maana hata kocha mwenyewe akasemeje, Ahoua muone mchezaji wa kawaida. Sasa kuna watu baadhi ya washabiki wa Simba wanakuwa na matarajio makubwa. Sasa akishindwa kuperform kama wanavyotaka, wanasema uwezo wake mdogo. Hapana, hawa ni vijana bado wanahitaji wakati na muda. Sana sana tujacheza mechi zinafika 20, ni mechi kama 16, 15. Kwa hiyo tuwape wakati, Simba itafanya vizuri zaidi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mbaya zaidi Simba wanaendelea kuimarika. Alafu mbaya zaidi wachezaji wanazidi kuizoea ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ni bora, namba 6 kwa ubora barani Afrika. Ni ligi kubwa. Ndio maana hawa wachezaji wanapokuja na wao inabidi waendane na ukubwa wa nini? Wa ligi yetu. Kwa hiyo lazima uendelee kuwapa muda. Kwa muda unavyozidi kwenda, najua watafanya vizuri zaidi kuliko walivyofanya sasa hivi. Yeah.
Kwako binafsi nataka tuzungumzie kikosi cha kwanza kimetoka, Zimbwe alianzia benchi kianza Nouma. Kwako ukiwa kama shabiki wa Simba una mtazamo?
Ndio maana akasemeje, Nouma jinsi alivyokuja, Valentin Nouma jinsi alivyokuja kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kuna vitu ameonekana kwamba kaanza kuimprove. Ndio maana sasa hivi wana Simba hata kama Shabalala hachezi, hakuna mtu ambaye ana wasiwasi. Maana yake ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba ameingia kwenye mfumo na ameingia kwenye mfumo na anacheza vizuri. Kwa hiyo Shabalala awepo, asiwepo, Valentine anacheza vizuri Nouma. Pili, hata Karaba yule beki, sijajua hizi rasta labda zilikuwa nzito. Alivyonyoa sasa hivi mbona anavyocheza? Anacheza vizuri. Kwa hiyo kuna wachezaji wamerudi kwenye fomu na kuna wachezaji wamedrop. Kama Mavambo. Mavambo amedrop.
Kiwango kimeshuka.
Yeah, Mavambo sio yule tena. Akajefa amepanda. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja, kuna wengine wamepanda, wengine wamedrop. Kwa hiyo ni kupeana wakati, Simba itafanya vizuri zaidi siku zijazo. Yeah.
Kuelekea katika dirisha dogo la usajili kuna tetesi ambazo tayari zimewasha.
Tetesi ambazo habari za mjini mpaka muda hii.
Inasemekana huenda Mohamed Hussein Zimbwe akahamia upande wa pili.
Na habari ambayo hujaijua sasa. Na ambayo ni habari ambayo imeanza kuanzia leo mchana. Ni kwamba Simba wako hatua za mwisho kumalizana na Suni niseme. Simba wako dakika za mwisho kumalizana na Max Nzengeli.
Mzee unatupa wewe
Ya, wameenda Kongo, yule bwana akakataa kusaini mpaka muda hiyo Simba wanahangaika naye. Kwa hiyo hii inaonyesha nini? Simba bado anaendelea na ujenzi. Kwa hiyo Simba akitokea Elia huku, alafu winga huku akatokea Max Nzengeli, hapa juu akasimama mtu kama Ateba, hapa chini akasimama Kagoma, Simba wanaona itafanya vizuri zaidi.
kwamba Max Nzengeli huenda
Ya, atatua Msimbazi. Kama unaweza kumchukua Chama, hata sisi tunaweza kumchukua yeye. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Na mipango ipo, dakika za mwisho Simba wanaweza kumalizana naye. Kwa hiyo hii ndio habari ya mjini ambayo ipo, ambayo kama kwa muijui. Ndio hivyo, Max Nzengeli muda wote anatoa Msimbazi.
Nzengeli.
Habari ndio hiyo, hiyo upende usipende. Habari ndio hiyo nakueleza. Max Nzengeli lazima atatua Msimbazi. Kama Chama walivyosema lazima aende Yanga Afrika, alienda, na Max Nzengeli anaweza kaja Simba na maisha bado yakaendelea. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo tunapata pointi 3 ambazo bado zinazidi kutupandisha kwenda juu.
Kwa hiyo mchungaji, mnamtamani Max Nzengeli acheze katika upande wenu?
Hatuja drop, tunazidi kwenda juu. Hata mpaka kesho kutwa Max Nzengeli tunamhitaji.
Mnamtamani.
Yeah.
Viwango vya wachezaji wanasema kwamba Simba kipindi cha kwanza ina perform vizuri, lakini kipindi cha pili kama ina drop hivi. Mchungaji, hilo unaliona kama shabiki wa Simba au wanazungumza tu watu wengine?
Wewe kwa umechelewa kuja. Yaani program ya Simba sasa hivi.
Ndio maana ameondoka wewe nibaki mimi.
Ngoja, program ya Simba sasa hivi. Program ya Simba sasa hivi ni ushindi. Yaani hatutaki maelezo ya sare, maelezo ya kufungwa. Simba anatakiwa ashinde kila mechi. Ndio maana akaleta neno moja linaloitwa ubaya ubwela. Yaani unataka utaki. Umeona kama unaona mechi ya kimataifa ile zingeongezwa dakika zingefika mpaka 20 mpaka Simba apate goli. Hii ndio habari ya mjini. Sasa hivi tumeamua, sasa hivi ndio neno ile ubaya ubwela linafanya kazi. Tunachotaka ni ushindi. Ya.
Sasa mchungaji, unasemaje dakika za mwanzo zifike 20 wakati zishaongezwa pale 7?
Na mimi nakuuliza, zilisha dakika 90, ziliongezwa ngapi?
7.
7, lakini tumecheza mpaka dakika 8 na sekunde 22. Mpaka goli limeingia na refa akamaliza pambano hapo hapo.
Kuona inaashiria nini hiyo mchungaji?
Huo ndio ukubwa. Inaashiria kwamba Simba ni mzwanda wa kafu.
Siku hizi tena.
Sio siku hizi, toka siku nyingi. Simba ni mzwanda wa kafu. Ndio maana yale mabango wanayokujaga pale ya Total wanategemea Simba iende robo finali. Na Simba hajawahi kuiangusha kafu. Na Simba wao wanatamani Simba siku zote iendelee ifike finali. Kafu wanatamani hivyo. Sema tu mazingira yetu ndio wanakataa. Na lingine ambalo watu hawajajua, Simba Sports Club kafu wameipigina sana iende World Cup ya vilabu.
We, lakini imeshindikana.
Yeye imeshindikana. Sasa ndio mzwanda wao. Ndio wanawabeba karibu miaka 6 yote hii.
Mchungaji.
Ya.
Mchungaji, hapa hapa tena kesho mtani wako ana mechi dhidi ya Mashujaa. Unamwona akipata matokeo mbele ya Mashujaa?
Mimi sasa hivi kusemea Yanga naogopa, maana nikisemea mambo yanatokea. Kwa hiyo mimi nanyamaza masuala ya Yanga.
Wewe. Bwana mchungaji, wewe ongea.
Lolote mimi nalosema linatokea. Mimi naogopa.
Liseme tunaongea.
Nasema hivi, mimi naogopa.
Sema mmoja nataka kusikia.
Kesho Yanga anatoa sare Ya na Mashujaa, nenda na hiyo hasadi baki nayo na baada ya mimi sijagi mechi za Yanga.
Na Mashujaa.
Kesho utanitafuta utaniambia mchungaji alizungumza.
Ya sare ya mabao au
Sijajua, lakini nimeona ni sare kesho. Ya.
Hatoboi kwa
Yanga hawezi kushinda kesho, ile ni sare mechi ya kesho.
Ushindi wa
Piga huo, yani Yanga hata hangaike vipi. Kesho ni sare.
Ushindi wenu wa mechi hizi mfululizo unaashiria kwamba Simba msimu huu mnautaka ubingwa kindakindaki, mchungaji?
Hey! Sisi tuko serious, sisi tuko serious. Ubingwa tunachukua mwaka huu. Tena hiyo sio swala la kuuliza, Simba ni bingwa wa mwaka huu ni bingwa. Nielewe maneno nayokuambia, Simba ni bingwa. Ya.
Bila kupepesa macho kabisa.
Ya, Simba ni bingwa.
Waambie neno moja watani zako.
Wanajua mpaka sasa hivi timu bora ni Simba. Na Simba ndo wanategemea kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ya.
Nikushukuru sana.
Asante, Mungu awabariki sana.